Pendwa, naomba nikuletee ujumbe neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu wa maskini, bali mkono wake na bidii utajirisha. Ajenda kubwa hapo ni kutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anachotuambia Mungu, mwenye mkono mlegevu hawezi. Kwa nini mtu anakuwa na mkono mlegevu? Wakati na tafakari, nikaingia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 ule mstari wa 2, anasema hivi: kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Ili tuweze kufanya vitu kwa kufanikiwa na kwa ubora, imetupasa kuyatafuta maarifa. Kwa mfano, wewe ni fundi cherehani, tafuta maarifa namna gani unaweza ukashona nguo zikaleta utajiri au zikaleta mafanikio katika biashara yako. Wewe ni mjasiriamali, wewe ni mwajiriwa, tafuta maarifa zaidi ya kile unachokifanya. Ni mkulima, tafuta maarifa kwa mfano ya kulima hata wakati ambapo mvua hamna na mavuno yakawa mazuri. Biblia inatutaka tuweze kutajika katika Kristo Yesu, lakini siri mojawapo ni ya kutafuta maarifa. Kipindi hiki tunapozungumza kijana na utandawazi, maana yake zama za utandawazi, ili kufanikiwa kiuchumi kama kijana, imetupasa kutumia utandawazi kuyatafuta maarifa na sio kitu kingine juu ya vile vitu tunavyovifanya. Mungu akubariki na nakutakia sikukuu njema kijana mwenzangu. Mungu akuinue na kuongoze tangu sasa na hata milele. Naitwa Mwalimu Raphael Stewart. Barikiwa sana. Amen.